Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyengecha Simfukwe. Katibu Tawala mkoa wa Songwe Happiness Seneda ameagiza mtendaji wa kata ya Msangano kuhakikisha anaitisha mkutano wa kusoma mapato na matumizi katika kijiji cha Ipata, halmashauri ya Momba, ndani ya wiki moja baada ya wananchi hao kulalamika kutokujua mapato na matumizi. Wananchi hao wameyasema hayo wakati wa ziara ya katibu tawala kufuatilia miradi ya maendeleo katika halmashauri ya Momba. Pia Seneda amesisitiza watumishi wa serikali kuhakikisha wanatatua changamoto za wananchi na kuwaeleza mafanikio ya serikali ya awamu ya sita.
Lakini Mheshimiwa Diwani, hili jambo la mapato na matumizi ni jambo muhimu. Mtendaji, mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata yuko wapi? Bado hajafika. Kwa nini wasitishe kikao, mkutano wa wananchi? Yaani shida ni nini? Mheshimiwa Diwani, maelekezo yangu kwa mtendaji wa kata, mkurugenzi yuko hapa, mtendaji wa kata ni wa kwako, aje hapa katika wiki hii awatangazie wananchi mkutano utakuwa ni lini.
Ndio. Sawa.
Taarifa ipatikane ya kwamba mkutano utakuwa ni lini, na mkutano usizidi wiki ijayo.
Sawa.
Yaani mpaka wiki ijayo mkutano umeshafanyika, mkutano wa hadhara.
Sawa.
Kuwajulisha wananchi. Sijajua mkutano wa halmashauri ya kijiji kama umeshakaa. Lakini maana yake ni kwamba mkachangie kukaa mkutano wa halmashauri ya kijiji, mje kwenye kijiji mkawaambie wananchi. Yaani mikutano ile inasaidia kuambia kijiji chetu kimepata shilingi ngapi, kimetumika fedha imetumika kwa kitu gani na kimetumika shilingi ngapi, na kwenye benki tuna balance ya shilingi ngapi.
Ngapi watumishi
Ni muhimu ili wananchi hao wapate nguvu ya kujitoa kwenye maendeleo na kujitoa kwenye mambo mengine, lazima tuwape hiyo taarifa. Ni muhimu, ni muhimu sana. Na sisi kwenye tunakwama hapo, na maelekezo tumeshatoa ni kwamba kila mahala vijiji viwe vinakaa mikutano ile kwa ajili ya kuondoa migogoro. Lakini pamoja na hayo ni kuwaeleza wananchi kazi ambayo serikali ya Mama Samia inafanya. Si ndio hivyo jamani? Haya, nani ana jambo?
Mimi
Haya, tuanze na wewe. Karibu.
asante, nashukuru sana kwa kuniunga mkono. Kwetu ni mbaya sana hii, hata hii inayopita hii, maana magari watu wakija huku wanapita kwa shida, hata sisi wenyewe kifuku tunapita kwa shida sana.
Ipi sasa? Hii.
Kwa hiyo tunaomba serikali mtuangalie juu ya hilo.
Yaani unayemtazama mbele ndio mwenye barabara.
huyo huyo, na nimeshaongea naye na ameshaniahidi.
Unayemtazama kwa ndio.
Nashukuru.
Mheshimiwa Diwani alishakwambia, tuambie umejipangaje.
Katibu Tawala, nashukuru kwa nafasi na mimi nilipofika hapa nilikuwa napita naye bwana, nimesikia ile malalamiko ya barabara, na bahati nzuri au bahati mbaya barabara hii ilikuwa imetengwa kwa maana ya financial year tulionayo ilikuwa imetengewa budget, lakini kama nilivyoeleza kwenye taarifa kuu ya daraja letu la Msangano imeathiriwa bajeti yake na ile daraja la Msangano.
La Msangano.
Kwa ile fedha imekwenda pale kukamilisha ile daraja. Lakini nilikuwa naongea na mheshimiwa diwani sababu niko naye kwenye gari. Mimi mwenyewe nimeona changamoto ambayo ni kiangazi lakini tunapita kwa tabu. Kipindi cha masika nafikiri itakuwa shida zaidi. Kwa hiyo nimeongea na mheshimiwa diwani, bahati nzuri tumekubaliana kwenye vikao vyao kwamba zile fedha ambazo tulizitoa kwenda kule zitarudi financial year inayofuata, kwa mwaka wa fedha unaofuata.
Hawapitiki kabisa. Kwa mwaka wa fedha unaokuja.
Kwa hiyo tuwaombe radhi ndugu zetu wananchi wa Ipata kwamba kwa tabu wanaipata kwa sasa, lakini tuwaombe wavumilie, serikali yenu ni sikivu na tunaahidi kwamba financial year inayofuata kwa maana 24 25 ile fedha ambayo ilipelekwa kujenga daraja la Msangano itarudi sasa kwenye barabara hii na tutaifanyia matengenezo ya uhakika. Yes, ndio mheshimiwa.
Fedha sio zilizochukuliwa, sio za hapa tu. Zimechukuliwa fedha kwenye miradi mingi katika halmashauri ya Momba. Kwa sababu ile daraja lile lilikuwa limepangiwa bilioni 2. Lakini uhalisia ile daraja likamilike linahitaji bilioni ngapi? Bilioni 3. Kwa hiyo bilioni 2 serikali ikatoa, lakini bilioni 1 nyingine ili kusudi kuongezea, kwa sababu daraja ile ni la muhimu sana kukamilika kwa mwaka huu wa fedha, na ikachukuliwa na walikuja kwenye baraza la madiwani wakawaeleza, kwenye halmashauri wakawaeleza watatoa fedha kwenye miradi mbalimbali ikiwemo na mradi wenu. Kwa hiyo sisi tuombe radhi kwamba tumetoa ule mradi lakini kwa ajili ya kukamilisha ule mradi wa daraja lile kule. Lakini kwa mwaka ujao wa fedha, maana yake ni nini? Sasa hivi tuko mpaka sasa hivi mwezi wa 12 ni nusu mwaka. Mwezi wa 6, wa 7 tunaanza mwaka mpya wa fedha. Kwa hiyo ule mwaka kuanzia mwezi wa 7 ule ndio ambao sasa tutaleta fedha hapo kwa ajili ya kufanya hayo makarabati. Sio muda mrefu sana, ni kuwa tu wavumilivu kweli. Kifuku hiki cha sasa hivi inaweza kutuletea changamoto, lakini tukitoka hapo na uhakika watakuja watatengeneza, wataimarisha, baba itakuwa nzuri. Karibu baba.
Swala barabara, kwa kuwa wenzangu wameshaongea, siwezi nikaliongelea.
Ndio.
Mtuangalie na maji salama, maana yake maji tunayotumia hapa sio salama. Wakubwa zetu mnapotutembelea tunafurahi binafsi, lakini tunataka tuwaombe mjaribu kututengenezea kila kijiji mabomba, kwamba sisi tuwe tunakunywa maji salama.
Salama.
Manake maji tunayotumia sio salama sana. Na lingine wakubwa, tunashukuru sana mmetupa ofisi pamoja na hospitali. Miradi hii mnayotupa hii tunashukuru. Mungu awabariki. Lakini muendelee kutukumbuka na ofisi. Ofisi haina mtendaji. Tunasikia mtendaji sijui alikuwepo hapa, lakini kunaelekea kupita mwaka. Mtendaji hayupo.
Alipo kwenye kaimu.
Hapa tuna kaimu mtendaji. Hatujafurahia na hilo jambo. Tulikuwa tunawaomba wakuu zetu mtutafutie angalau kwa mwongozo wa diwani wetu tupate diwani nani mtendaji ili kijiji kiendeshwe vizuri pamoja na hivi tulivyoongea hapa. Asante sana.
Tunashukuru baba. Tunashukuru sana. Mkurugenzi ndio nani mwenye mtendaji?
Ndugu Rasi, halmashauri ya Momba ina upungufu wa watendaji 15 wa vijiji na upungufu watendaji 4 wa kata. Na juzi tuliambiwa tupeleke mahitaji TAMISEMI. Kwa hiyo tumeshapeleka mahitaji yetu, naamini tunaweza kupata kibali sasa cha kuajiri watendaji wapya. Lakini kwa sasa hivi tunaangalia uzito uko wapi, tunaweza tukatoa sehemu nyingine, kijiji kingine tukamleta hapa. Kwa hilo tunalichukua tunalifanyia kazi, tuangalie wapi pana uzito, pana changamoto sana, tunamtoa mtendaji aliyeajiriwa tunamleta hapa.
Basi utawaletea maji.
Si tunao mradi wa maji Msangano na Ming'ong'o ambao unahudumia vijiji 8. Vijiji vinne viko kata ya Msangano na Ipata ni kimojawapo. Mradi huo tutaenda kutembelea baada ya kutoka hapa. Tumesaini mkataba tarehe 26.
Umefika hatua gani sasa hivi?
Sasa hivi mkandarasi anaendelea na ujenzi wa tenki, yuko kwenye msingi, lakini spidi sio nzuri kwa sababu hajamlipa advance payment. Aliomba tangu mwezi wa 8 tarehe 3, tulishawasilisha makao makuu, lakini fedha bado hajapata.
Yuko mkandarasi atakuwepo pale site. Tutamkuta pale. Sawa. Mmesikia serikali imeshatoa fedha. Jumla shilingi ngapi? Waje kusikia kwa sauti.
Bilioni 6.13.
Wametoa bilioni 6.13 kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa maji ambao utagharamia vijiji vingapi?
Vijiji 8.
8, Ipata kikiwemo.
Sawa sawa.
Kwa sasa hivi nikitoka hapa nakwenda kuangalia ule mradi umefikiaje. Na kama anatusumbua tunamfukuza, tunaleta mtu mwingine ili atusaidie mradi ukamilike kwa haraka. Kwa hiyo tunaenda kufuatilia na serikali inajua na iko kazini.
Asante.
Haya, karibu. Mwingine nani anasema? Lingine kama lipo? Yameisha eh?
Yameisha.
Basi mimi niwashukuru sana. Kwa sababu miradi imeshachangamka kuwa mingi huku na itaendelea kuja kwa wingi. Tutaendelea kuja kuona namna ambavyo miradi imetekelezwa. Kwa hiyo kwa muda huu mimi niwashukuru sana, niwatakie kila laheri. Mtuache tukaendelee kupambana na ule mkandarasi wa mradi wa maji tuone anavyoendelea. Asanteni sana.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.